Habari ya wakati huu, mbele yako ni mkurugenzi mtendaji wa Jesto Hardware, kwa majina naitwa Jesto Roden Ngira. Jesto Hardware tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Nyamwezi na Malondo. Njombe pia tunapatikana mkabara na stendi ya zamani. Jesto tunashughulika na vifaa vya ujenzi aina mbalimbali vikiwemo vifaa vya useremala, yani handles, mikono ya makabati, miguu ya masofa na mapambo ya aina mbalimbali. Pia tunadili na bodi za aina mbalimbali ikiwemo MDF, melamine, marine bodi, block bodi na bodi za aina mbalimbali. Jesto Hardware tunadili pia na vifaa vya uchomeleaji ikiwemo mashiti, square pipe, black pipe, stiki za kuchomelea, yani stiki za kawaida, stiki za udongo na stiki za stainless steel. Jesto Hardware pia tunadili na vifaa vya bomba vikiwemo PVC pipe, IPS pipe, GS pipes na fittings zake pamoja na koili za aina mbalimbali. Na mwisho nikukaribishe dukani kwetu Jesto Hardware kwa kufika Dar es Salaam Kariakoo na Njombe stendi ya zamani. Dar es Salaam tunapatikana kwa nambari ya simu 0763159797 na Njombe tunapatikana kwa nambari ya simu 0762156464. Karibu Jesto Hardware, kwani Jesto Hardware we are the factory. Asante.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV popote pale ulipo, natumaini mzima wa afya. Shukrani sana kwa Jesto Hardware ambao wao wamesababisha Asili Yetu Rada Tour 2026 tuweze kufika Tunduma ambapo tupo sasa hivi. Bado tupo na watu mbalimbali ambao tunapiga nao stori za hapa na pale kuhakikisha kwamba wewe mkazi wa nyanda za juu kusini unakuwa una enjoy kabisa. Mimi naitwa Ngoji. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare na lakini pia unaweza kutupa ushauri kupitia channel yetu, nini tuongeze, nini kipungue. Karibu sana Asili Yetu Rada Tour 2026.
Asante.
Unajisikiaje?
Na amani, nimefurahi kuwaona.
Kabisa. E bwana, watazamaji wa Asili Yetu TV wanatamani kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina yangu halisi naitwa Emmy Joseph Ndendya. Kiufupi nafanya sanaa za hapa Bongo.
Za hapa Bongo. Okay. Bongo tunatoka kweli?
Tunatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunatoka.
Okay. Tunataka kufahamu wewe ni mtu wa wapi hasa, maana tuko Tunduma.
Mimi asili yangu nimetoka Iringa, sehemu moja kunaitwa Ifunda. Na ni
Ifunda oye.
Ifunda ni Bikimitari.
Okay.
Nimetokea pale, nimezaliwa pale, ila asili yangu ni Mbena, asili yetu ni Njombe, lakini wazazi wetu walihamia Ifunda.
Njombe. Okay.
Kwa maana hiyo tumekulia Uheheni.
Okay. E bwana, karibu sana Asili Yetu Rada Tour. Tumekuangazia, tumekuona na ndio maana tumekufikia hapa. Tunataka kufahamu safari yako ya sanaa ya Bongo Movie iliishia wapi?
Haijaishia popote isipokuwa bado naendelea sababu, lakini saizi nimejikita sana kwenye gospel kuliko kwenye, japo zote nafanya, lakini
Tuzungumzie Bongo Movie kwanza. Gospel achana nayo.
Bongo sawa. Bongo Movie bado naendelea nayo na bado nafanya sana movie za hapa hapa Tunduma. Kweli hatujafanikiwa kufika mbele, lakini
Zinalipa au tunapoteza muda kwa sababu hakuna shughuli nyingine ya kufanya?
Hapana, kwa miaka hii ya saizi sanaa zinalipa. Zinalipa kwa sababu mtu hawezi kukuita location asikupe chochote. Mimi ni mama wa familia, nina watoto, nina mume. Kwa hiyo hawezi akanitoa kutoka asubuhi mpaka jioni nikafanya kazi yake alafu asinipe chochote. Kiukweli haiko sawa.
Haiko sawa.
Haiko sawa.
Okay. Na Emmy, tunavyomzungumzia Emmy, sini gani ambazo tunaona kabisa hii sini nikipewa na itendea haki?
Kama mke wa mtu, anti, dada, shanga, limshangazi, mishangazi, mshangazi.
Lishangazi, Tunaondoka.
Hizo sini zote naondoka nazo.
Okay. Kitu gani kwenye Bongo Movie binafsi unakichukia sana?
Kiukweli ambacho nakichukia, mfano madirector, maproducer na wasanii kwa wasanii kuwa na mahusiano, hicho kitu nakichukia sana. Yaani unapoitwa kufanya kazi, kafanye kazi, maliza na ile kazi, achana na mahusiano. Yaani tunakuwa tunajichafua wenyewe kwa wenyewe. Hicho ndo kinachoniuzi na kunikera zaidi
Okay. Hicho kinakupa shida sana.
Sana.
Okay. 2026 tutarajie kuna kazi inaachiwa?
Yeah, kuna kazi inaachiwa.
Okay. Mfano sasa hivi mtu anahitaji Kucheza sini na wewe au kukushirikisha kwenye filamu yake, ni kigezo gani wewe binafsi unaanza kutazama kabla ya kukubali?
Yaani kama kuna mtu anataka nishirikishe.
Yani kwa mfano kama mimi Anko G nakuja nakwambia bwana Emmy, kuna filamu nimeiandaa nataka shiriki mle.
Vigezo ambavyo nitaviangalia ni kwanza makubaliano ya mimi na wewe, tutakubaliana vipi? Sababu miaka ya sasa na nyuma ni tofauti. Mwanzo tulikuwa tunaendaenda tu kwa sababu, lakini kwa sasa hivi maisha yamebadilika, tumekuwa ni tofauti, yani tumejanjaruka. Kwa lazima tuingie mkataba mimi na wewe au tukubaliane. Najua bado mimi ni underground, sijawa star, ni underground, lakini kwa uwezo wa ara ipo siku, ila tutaenda ki underground.
Okay. Hicho ndio kitu ambacho nazingatia.
Yes.
Okay. Ulishawahi kuwa kwenye ukaitwa kwenda kucheza filamu alafu ukajikuta ghafla uko kwenye mahusiano na director, producer au msanii?
Namshukuru Mungu, mimi nimekuwa ni mtu mwenye msimamo sana. Sio kwamba hivyo vitu havitokei, vinatokea, ila na ndio maana mwanzo umeniambia nini kinakukera, nikatoa changamoto yangu kwamba director au producer kuwa na mahusiano na msanii. Hicho kitu kinanikera na kunikwaza, kwa sababu unapoanzisha mahusiano na wewe director au producer, unapoanzisha mahusiano na msanii unaweka utovu wa nidhamu. Mimi sawa najitambua, lakini kuna mabinti wapo hawajitambui, mazoea. Kwa lazima atakuharibia kazi. Atakuwa na shoot wakati anakufikiria wewe mapenzi. Kwa lazima kuna vitu havitakuwa viko sawa. Atakuwa in short anaweza akakuharibia hata kazi yako, kwa sababu anakuwa ameendekeza mapenzi sana, alafu wewe mwenyewe unakuwa kuna vitu umejikoseshea. Kwa hiyo kitu mimi binafsi sio kwamba hakijawahi nitokea, kimewahi nitokea, lakini kwa sababu tunazingatia misimamo ya familia na ndoa, si wengine tuna familia zinatuangalia na zinatutazama. Kwa unapopewa sekta hiyo lazima uwe ujiheshimu. Sanaa ni heshima pia, sio lazima uwe msanii usiheshimu.
Okay. Hapo umeeleweka sana. Kuna kipindi niliona kama uli present kama umeokoka. Ilikuwaje safari ya uokovu hii? Nini kilikukuta zaidi au msukumo tu ulihisi kwenda kumtumikia Mungu?
Yaani kiukweli kulikuwa kuna changamoto kubwa sana kwenye maisha yangu. Changamoto kubwa ilikuwa kwa mtoto wangu wa kwanza. Kwa hiyo kuna mazingira nilijikuta ambapo nimeenda kanisani, watumishi wakasema mtoto huyu lazima apone mpaka we mama uokoke. Niliwakatalia kwamba siwezi hivyo hivyo, lakini
Naachaje vitonga mimi?
Mwisho wa siku nafikiri ni Mungu aliamua sasa uwe ni wakati wangu wa kubadilika. Nilijikuta tu na msukumo, nikamkubalia mtumishi, nikamwambia nimekubali. Basi wakanifanyia huduma kweli, mtoto mpaka leo yuko sawa na yuko vizuri. Kwa hiyo ninaamini Mungu kila kitu anaweza. Kama aliweza kunibadilisha hata mimi na anaweza kila kitu.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea kwenye wokovu au
Hapana, bado tunaendelea. Kwa nini niache?
Bado tunaendelea?
Mungu ni wa kila siku. Yaani bado naendelea na nitaendelea kumtumikia kwa sababu kuna mambo makubwa nimeona ameyafanya kwangu na kuna vitu vingi amevibadilisha kwangu.
Na sasa hivi umegeukia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili.
Yes.
Safari yako ikoje? Tunaionaje?
Kiukweli mpaka nikafika huko nilikuwa ninatamani siku nyingi, lakini nilikuwa sina cha kufanya. Ila kuna siku nilijikuta natamani kuimba, nikampigia simu producer anaitwa Isaya, yuko Mpemba. Nikamwambia kaka, mimi sijui kuimba wala sijui kutunga nyimbo. Akanambia njoo studio tuzungumze. Mimi ni mwalimu wa wale wasiojua, hata kama umekuja ujue utajua. Kwa nikaenda, basi akawa ni mwalimu wangu mzuri na ndio producer wa nyimbo zangu.
Okay. Mpaka sasa hivi tumekamilisha nyimbo ngapi?
Kwa sababu sijaanza muda mrefu sana, nina nyimbo 3.
3. Na mapokeo sasa kwa waraji tunaonaje?
Yaani mapokeo yako vizuri, sio sawa, yaani siwezi kusema kwamba mapokeo sio mazuri. Kwenye movie yalikuwa yako vizuri, kwenye uimbaji yako vizuri. Lakini natumai kwenye uimbaji natamani nifanye vizuri zaidi. Sababu huku sio kwenye movie Mungu yupo. Ila natamani niwe na nguvu zaidi kwenye uimbaji. Sababu natangaza Injili pia, watu wengine watapona kupitia nyimbo zangu mimi, wakisikiliza nyimbo zangu watapona.
Okay. Tumeshaachia video?
Video bado.
Tunasubiri nini?
Muda ukifika tutaachia.
Tutafanya mambo.
Yes.
Okay.
Nikupe nafasi, sema sasa na mashabiki zako.
Mimi ni washukuru sana mashabiki zangu wote wanaonisapoti, nikimshukuru zaidi mume wangu Francisco Laurent Mwala, maana yeye ndo anayenisapoti sana kwenye kazi zangu, na watoto wangu pia wananisapoti sana kwenye kazi zangu.
Kuna watoto saizi wa kweli wamefikia umri wa kukusapoti au maua tu?
Yaani ni sio, yani vile ambavyo wananitia moyo, mama hapa, mama hivi hivyo, nafarijika. Mimi kama mimi nafarijika, na rafiki zangu pia wanavyonifariji nafarijika. Kwa hiyo mimi niseme shukrani sana kwa mashabiki zangu ambao wananifuatilia, wanaonifuatilia TikTok, Instagram, Facebook, wengi wote nawashukuru sana.
Okay. Lakini kama umekuwa nyuma sana kwenye mitandao ya kijamii kuitumia.
Yaani hapo niseme tu nina changamoto fulani, sijui, sio mpenzi sana kuingia huko, lakini na sio wa kwanza kuniambia hivyo. Kwa hiyo nadhani nitajitahidi kasi hapo hapo, japo ni mvivu kuingia mitandao.
Okay.
Ila kwa sababu ya kazi zangu itanibidi niwe.
Okay. Msanii gani ambaye wewe anakusumbua sana kichwa upande wa Bongo Movie?
Wa kike, wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Wa kike na God River.
Okay.
God River.
Na msanii gani wa kike nyanda za juu kusini anakusumbua sana? Anaweza kawa Mbeya, Tunduma, Njombe, Iringa.
Kuna watu nikiwaangalia napenda vile ambavyo kwa nyanda za juu kuna Kidoti, kuna Mhapa, Tulizo Mhapa.
Tulizo Mhapa.
Yes, hao ndo watu wangu pendwa kwa nyanda za juu.
Okay. Kitu gani ambacho wewe kinakuvutia kutoka kwa Tulizo Mhapa?
Ameiwakilisha asili ya lugha yangu. Kwa hiyo nikiona vile napenda, yani natamani sana aendelee na Mungu aendelee kumweka vile.
Mlishawahi kuonana na Tulizo live?
Hapana, siwezi.
Tulizo ana shabiki iko zake Tunduma na kula upepo huko. Na kitu gani ambacho binafsi kinakuvutia kwa Angel Kidoti?
Angel ananivutia performance yake.
Okay. Tunafahamiana? Hata siku moja mje kuonana? Okay, sawa. Na unawaambia nini sasa hawa watu wawili hawa?
Nawaambia hivi, kama wananisikia
Na wanakutazama, lazima wakutazame tu.
na wananitazama, Ninaomba kwa upendo wa dhati tutafutane.
Okay.
Hilo ndio ombi langu kwamba tutafutane.
Okay. Mitandao ya kijamii tunapatikana?
TikTok, Instagram na Facebook.
Jina?
Facebook Emmy Ndendya. TikTok pia hilo hilo.
Okay. Sisi tumefurahi sana kupiga story na wewe. Hii ni Asili Yetu Rada Tour kutoka Njombe mpaka Tunduma, ni safari ndefu sana na tumefurahi sana kupiga story na wewe. Kuna vitu tayari tumeshajifunza. Tumefurahi sana kiukweli. Karibu sana Njombe, karibu sana Asili Yetu TV.
Nashukuru sana.
Kuna cha kumalizia?
Cha kumalizia, mimi nawashukuru sana kwa hatua yenu ya kuja hapa. Yaani mnaweza mkaona kama mmepoteza muda, lakini hamjapoteza muda. Mungu wa mbinguni pia aendelee kuwatunza, kwa sababu msijikatie tamaa kwamba labda mmekuja mmepoteza muda, mmevuna vingi.
Shukrani sana mtazamaji wa Asili Yetu TV ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Hii ni Asili Yetu Rada Tour 2026. Leo bado tuko Tunduma, tunaendelea kukusanya taarifa mbalimbali ambazo mtu wa Njombe na mikoa mingine ambayo unakuwa unafuatilia kipindi hiki utakuwa una enjoy sana. Mimi naitwa Ngoji. Shukrani sana kwa Jesto Hardware ambao wao wamesababisha sisi kufika Tunduma na kuweza kuishi Tunduma, kusafiri mpaka tunafika hapa ni kwa sababu ya nguvu yao kubwa sana ambayo wameiweka. Mimi naitwa Ngoji, nikutakia kila laheri na utazamaji wa vipindi vingine.